Simamia elimu yao, na leo Isuna inafanya vizuri sana, na hili nadhani mlifanye vizuri na baadaye mhamishie nguvu yenu hapa Nkuhi, nayo shule hii ifanye vizuri zaidi. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Mmekubali hamjakubali jamani? Jipigeni makofi mengi kama mmekubali. Nkuhi oye! Nkuhi safi! Lakini kama haitoshi, mmeambiwa hapa na afisa elimu, tuna dalili zote. Shule hizi wa mradi huu wa SEQUIP hizi zinategemewa zikimaliza, na ndio maana mmeona imekuja madarasa mengi kwa wakati mmoja. Tunajenga maabara zote tatu. Huu ni mpango wa baadaye kuwa na sekondari ya kidato cha 5 na cha 6. Nataka niwaambie nini maana yake ya kuwa na sekondari ya kidato cha 5 na cha 6. Maana yake ni kwamba tutapata wanafunzi kutoka nchi nzima watakuja hapa Nkuhi. Hao watoto wazazi wao wakati wowote watatembea kuja hapa Nkuhi kuja kuwaona watoto wao. Wakija kuwaona watoto wao hawatatafuta gesti ya kulala kule Ikungi, watataka walale hapa hapa karibu na shule wakamwone mtoto asubuhi. Maana yake nini? Watu wa Nkuhi mnaambiwa sasa msibaki kwenye nyumba zenu wenyewe, jengeni nyumba za wageni kwa sababu wageni wanakuja baadaye. Ukishajenga nyumba ya wageni, maana yake utegemee kupata fedha ambayo itakuwa ni uchumi wako. Kwa hiyo mtu wa Nkuhi anaenda kupata uchumi mkubwa kupitia shule iliyojengwa na Mama Samia. Si mmenielewa? Si mmenielewa watu wa Nkuhi? Maana yake ni kwamba wewe kijana, wewe mzee, wewe mama ambaye unatamani kuwa na uchumi mzuri, sasa uchumi umesogea karibu. Jiandae kuchukua uchumi.